Hatukufi saa hii, hauwezi tuondoa saa hii, maana tuko kuishi ili tushinde miaka. Haleluya! Yaani ukirudi kwa ardhi, kwa mavumbi uliotwaliwa, mpaka ardhi inaona kweli huyu hata hana kitu. Ulitumika katika ile hali ya kutokata tamaa, katika ile hali ya kutochoka. Kama kuna kufilisika ambako hutakikani kukubaliana na Mkristo, ni kufilisika kwa kiroho. Usiwahi kubaliana kufilisika kiroho. Ukifilisika kiroho, wewe umekwisha. Haleluya, wewe umekwisha. Kwani mara mingi watu wengi, hata wale walianza huduma kitambo, wale walikuwa waombezi wakubwa kitambo, wale watu walikuwa supporters wa huduma kitambo, leo hii wengine wanatolewa tu shuhuda kama watu kama Amos, kama Elizabeth, kama Morris, kama Annie Arita, kama vile naweza toa ushuhuda kwa Kevin, lakini nikiangalia ndani yake sioni kitu. Kwa nini? Alikubaliana nafsi wakati ilikamatwa, yeye hakuendelea, alifilisika kiroho. Ndio sababu mtu hawezi jifunza kitu kutoka kwako ama kutoka kwangu. Haleluya! Kama kuna nafasi usiwahi kubaliana ni kufilisika kiroho. Ukifilisika kipesa, kiroho inaweza rejesha. Ukifilisika kiafya, kiroho inaweza leta. Ukifilisika kukataliwa, kiroho unaweza jirejesha. Maana nafsi yako kama iko na uhai, una uwezo wa kurejesha kila kitu unachotaka maishani. Haleluya! Watu wengi tumepoteza nafasi zetu, tumekuwa watu wa zamani kwa huduma huu, lakini ni nini watu wanaona kwako? Nilikuja miaka 3 iliisha kwenye kanisa hili, ni nini mtu anaweza tamani kuona kwangu? Nimekaa kwa maombezi mimi ni sasa miaka 10 leo, watu wanaweza tamani kuona nini kwa maisha yangu? Wakati nilirushiana nafsi yangu, Ibilisi akakuja akakaa ndani, akafanya nafasi ndani. Yale nayotaka kufanya mazuri siyafanyi, nafanya yale mabaya. Hapo baraka za Mungu na kitu kizuri hakiwezi toka ndani yangu. Haleluya! Angalia mahali penye uliachia Mungu. Uliachia Mungu wapi? Mimi ukiniuliza nitakwambia. Tuna mashahidi watatu duniani: Mungu, wewe na shetani. Mashahidi wangapi? Wanaokujua vizuri ama vile unavyojijua vizuri. Unajuaga watu wangapi? Watatu. Nafsi ngapi? Mbona hausemi? Nafsi ngapi? Shetani ana nafsi. Tumesemewa hapo kwamba alisema moyoni mwake nitaweka. Nafsi yake iliongea. Na wewe nafsi yako inakwambia namna gani? Ulishindwa ama umeshinda, ama unaweza, ama unaweza faulu, unaweza enda mbele, unaweza endelea na safari, unaweza barikiwa, unaweza tetea, unaweza shinda vita, unaweza toka hapo mahali penye uko ama hapana. Mungu ameweka hiyo nafsi na kuna vitu ameweka ndani. Na kuna yule anakuja kunyemelea hiyo nafsi, aongee na aweke vyake, atoe vile vya Mungu aweke vyake. Na hapo katikati kuna mtu ambaye anaitwa Ann, ambaye ni mimi na wewe. Ya kwamba naweza kubali ile ya Mungu ikae ndani ama nitoe ya Mungu nikubali ya shetani ikuje ndani. Matokeo yangu yataonyesha aliye ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya Mkristo yanaonyesha aliye ndani. Nisikupata unauliza mbona Neli aliokoka kitambo na pasta na mbona hajabarikiwa. Neli chenye ameweka ndani yake, chenye mimi nimeweka ndani yangu. Ningelikubali kukufa, ningelikuwa nimekufa kitambo. Lakini sijawahi kubaliana na shetani. Nitaondoka duniani maana Mungu ametaka niondoke. Niko na yeye, namenyananga na yeye usiku na mchana, usifikirie kwamba yuko. Juzi mtu ameambia mwingine, wewe ulienda kushikana na Pastor Tim. Pastor Tim ako na maadui wengi.
Atakiongeza kile niko nacho. Sina hasara. Shetani huongea na hakuna mahali penye shetani afika. Alifika kwa Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani alifika kwa Yesu. Jamani, niongelesha siku tatu. Najaribu kuhepa na siku tatu. Lakini kitu kilinisaidia ni neno la Mungu.
Amen.
Nataka nikusaidie nafsi. Nafsi inaweza kufilisisha. Mtihani kabla hamjaanguka Bulona Taisi ni nyinyi wenyewe. Nafsi yako inakuambia mtapita mtihani ama mtaanguka. Nafsi inakuambia nini? Nafsi inakuambia hiyo ndoa unatoka ama unakaa ndani. Nakaa ndani. Na lazima ni control hapa, mimi ni controller. Yaani unataka mamlaka, nani akupatie mamlaka? Nani akupatie uongozi? Ni wewe. Ramla ninaingia kwa jina la Yesu. Full stop. Akuja ongea nasema Ramla ninaenda kwa jina la Yesu. Hata ipite miaka 3 nitaenda. Hata ipite 5 nitaenda. Wewe hujaona Pastor Mary Ajode? Amehubiri lakini bado ni mzee sana. Hata mama yetu hapa anamshinda kwa miaka. Akija hapa sijaona mtu anatoshana na pastor wetu wa Mary Ajode. Nani anamjua huyo pastor wa Deliverance Church? Ule mama mzee. Mzee sana. Kwa sababu region au kwa region yetu sasa ule mwenye alikufa na yeye ndio watu wawili wazee. Lakini anahubiri kanisa, alikuwa anahubiri mahali wakafungiwa, wakasonga mpaka hata sasa hajajenga kanisa la permanent. Na amesapoti huduma kutoka mahali yeye alianza kusapoti huduma kitambo, akatoka na Reverend Bishop wetu Osunywa Funyula. Yeye alifanya Bishop wetu atoke Funyula akuje Siaya, maana alikuwa supporter wake. Na bado ana struggle na huduma. Haijalishi kama itasimama ama haitasimama, yeye afanye kila anaweza fanya. Kuna taji. Ukisoma kitabu cha Hebrews, wanasema maandiko yanasema kwa imani watu waliamini. Watu waliamini mpaka kufa. Na hata wengine hawakupata faida. Wanawake waliamini mpaka waume zao wakafa. Hawakuona ile faida ya imani ama hawakuona yale matunda. Lakini waliendelea kuamini mpaka dakika ya mwisho. Imani nayo waachie Bwana, usiache hiyo nayo. Imani kuaminia kama super glue ya kwamba haitawahi toka, si matope na udongo ya simiti. Haleluya. Imani lazima tushikilie. Bwana asifiwe sana. Ndani yako spirit, nafsi yako, roho yako ina communicate na nini? Inazungumza nini? Fungua na Biblia kitabu cha Psalms 88. Nani amekwambia ukae? Nimesema ukaa sana kutoka saa 11. Ushibako bila ushifumbi. Ai, wewe utaacha uzembe kuhubiri. Nataka kuomba. Hata unaweza kosa kuhubiri. Kutoka saa 11 mimi nikiwa hapa. In fact saa 11 inanipata kama niko hapa. Na saa 11 inanipata kama nishafanya maombi. Ama nafikiri tunaanza saa hii. Nilianza maombi saa kitambo. Nilikuwa kwa kesha ya nusu ya siku. Mimi sijaanza maombi saa hii. Psalms 88 verses 3.
For my soul is full of troubles, and my life draws near to Sheol.
Biblia inasema kwa maana nafsi yangu imejaa taabu na maisha yangu imekaribia kaburi. Sema kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa.
Nakataa.
E nafsi yangu, hautajaa taabu.
Nafsi hautajaa,
Hautajaa taabu.
hautajaa kila taabu ambazo
Sema kila taabu ambazo nimeingizwa ndani. Sema kila taabu ambazo nafsi yangu imeingizwa ndani.
kila taabu ambazo nafsi imeingizwa ni makosa, ni makosa, ni
Sema ni makosa. Sema ni makosa. Sema ni makosa.
Yamekaribia kaburi. Siku moja wakati niliatakiwa na spirit ya heart attack, nafsi yangu ilikuwa na uoga sana kwa sababu nitakufa. Sikuwa napenda kukaa peke yangu. Nikikaa peke yangu sauti inaniambia wewe unakufa, unakufa. Na kila wakati ndoto zenye nilikuwa naota, nilikuwa naota ndoto niko kwenye mahali, niko na watu. Nashukuru Mungu maana Mungu hakuniruhusu kuongea na wale watu. Nilikuwa naenda natembea tu kwa watu wamekaa vizuri, wanaishi vizuri, natembea tu katikati yao. Niko kwa nchi ya kupendeza kabisa. Nakaa katikati yao, naishi vizuri na wao. Yaani kila wakati nikilala wale watu wanakuja, natembea, natembea, napanda, nashuka, maua mazuri, nchi imerembeshwa, natembea mahali ambapo panafaa sana. Lakini sikuwa na rafiki, walikuwa wanako na marafiki vikundi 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 vikundi, walikuwa na marafiki. So nilikuwa napenda kukaa karibu na watu. Na saa ikianza kufika majioni saa 11, shida yangu imepanuka, imekuwa kubwa. Moyo wangu au nafsi yangu ilikuwa inajawa na uoga, niko kwa hatari ya kufa. Na hiyo shoku ya stima ilikuwa inapiganga nafsi ama roho, na inapiga mwili wote, na nasikia mwili wote ni kama unakufa ganzi, ni kama mwili wote damu inakimbia mbio sana, na nakauka hapa kwa shingo, nataka maji ya kunywa. Nikianza kuongea na nasema hata maji, nasikia nakauka. Wewe haukupitia, mimi ndio nilipitia. Pengine hauwezi jua kile nasema. Kwa miaka 5 kama nateseka na hiyo hali, huku niko na ulcers inanitesa na niko na hiyo pia inanitesa. Kwa sababu ya uoga ule wa kufa, nilikuwa naogopa kufa sana. Nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu akaniambia natamani tuingie maombi ya 14 days fasting. Tulianza maombi na yeye, nikaomba maombi. Nilipofika siku ya 10, hiyo ndio siku nilikufa kwenye usingizi, na ndio wakati nilienda. Na nilipofika nikaambiwa kama nimepanga laini, vitabu vinasomwa na watu wanasomewa rekodi. Hata mtoto mdogo huyo Joeli wako alikuwa amesimama kwa laini. Hata indana yako hiyo ilikuwa imesimama. Akina Eliana wote walikuwa wamesimama, akina Ebalini wa kwangu wote, wakubwa kwa wadogo, vile maandiko yanavyosema, wamepanga laini. Na mtu na nguo yake sasa white na nini hakukukua. Hiyo ni nafsi ilikuwa inafanya kazi. Na nikatolewa kwenye laini, nikaambiwa nani amekuita? Ni kwanza nilikuja kushikwa mkono nguvu sana. Nilishikwa hivi na nikavutwa, nikauliza nani amekwambia ukuje hapa? Nikamwambia nimejipata hapa. Malaika akaniambia hautakikani kwa hapa. Akanitoa akanipeleka sehemu nyingine yenye niliambiwa sikwambii. Ndio wakati niliambiwa nirudi, nikasema sitaki kurudi, niruhusu nikae hapa. Akaniambia huwezi kaa hapa, rudi ufanye 1 2 3. Na ndio nilirudi. Nafsi. Nafsi. Kifo kilikuwa kinakaa ndani ya nafsi. Na nilipoamka asubuhi yake nikawa naenda conference Kisumu. Bado zingali siku nyingine 4. Nilienda kumalizia Kisumu. Na siku ya mwisho mchungaji mwenye alihubiri ni Reverend Wagumala. Wengine mnamjua hapa. Anapenda kuimba silisa silisa shigeji. Mnamjua? Alihubiri, nilipiga nduru kwa watu Kisumu kama mjinga. Na nilikuwa siku ya mwisho nililia kwa watu mpaka wakashangaa. Nilipiga nduru maana chenye alihubiri alinihubiri kabisa. Sikujali maana hali yenye nilikuwa napitia, mimi ndio nilikuwa najua tatizo langu na Mungu. Kuna hali unaweza kuwa unapitia hapa kanisani mtu asikuelewe.
Amen.
Kuna tatizo unaweza kuwa unapitia hapa kanisani mtu asijue hali ya uchungu wa moyo wako. Lakini Mungu kwa sababu yeye anaona mioyo na kuchunguza na kupima, anaweza akakupima mpaka Mungu akakuongelesha. Usilaumu mtu. Wewe shukuru Mungu maana Mungu Mungu akafanya muujiza. Haleluya. Haijalishi hali yenye uko ndani ni permanently. Mungu anataka uendelee kukaza mwendo, usiangalie nyuma. Biblia inasema mtu anayelima shamba akaangalia nyuma, yeye hafai. Unapoanza kulima, focus, usiangalie nyuma. Kwa hivyo mwandishi anaandika anasema ya kwamba na maisha yangu yamekaribia kaburi. Pengine unakaa unaona duniani utatoka tu maskini, duniani hautawahi fanya chochote, duniani hautawahi fanikiwa, hautawahi kuwa mtu wa maana, hautawahi kuwa mtu mkubwa, hutawahi heshimika. Nani alikuambia alijua siku moja atasimama mbele ya watu? Nani alikuambia siku moja aliko mtu aliwahi jua kwamba anaweza akalala na akaamuka na akaenda kwa nyumba kama hii, hata tu kuomba ukanyaga tu ndani ya nyumba kama hii? Siku moja hatukuwahi dhania kama tunaweza kuwa tu mbele za Mungu, hata mbele ya kusalimia watu hapana, mbele tu za Mungu umepiga magoti unaugua. Kitu chenye unapitia, Mungu anataka uwe na time na yeye. Mungu anataka upate nafasi. Daudi mara mingi alikuwa anapiga kelele na nafsi yake. Mara nyingi umesikia, nafsi yangu ya kuonea kiu. Mungu anauliza katika Zaburi 42, nafsi yangu inakuonea kiu, Mungu, ni jinsi gani unavyoonekana mbele zako Bwana? Daudi anajiuliza nafsi, maana wakati nafsi imekosea alikuwa anajua tayari kujirejea na kuenda mbele za Mungu, kuuliza Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu, usiniache. Na ni vipi Mungu unaniona wakati nimesimama mbele yako? Wacha kukuja kanisani kwa sababu unasindikisha watu. Wacha kuja kanisani kwa sababu unataka muujiza. Wacha kuja kanisani kwa sababu unataka kuombewa. Wacha kuja kanisani kwa sababu unataka kitu fulani. Kuja kanisani kwa sababu unamtaka Mungu. Ninamtaka Mungu. Rose Muhando anasema namtaka Yesu mimi nipone. Hataki kitu kingine. Na nyimbo zote zenye aliimba ndio zimemponya wakati alichomwa na maji na moto, na Mungu akamsaidia akamletea mtu na akamponya. Bwana asifiwe sana. Nafsi yangu au maisha yangu yanakaribia kaburi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nafsi yangu unaelekezwa kwa kaburi, sema maisha yangu, nafsi yangu na roho yangu naotaka kuondolewa, naotaka kushindwa, naotaka kunyamazishwa, sema leo kwa jina la Yesu, sema nimekataa maisha yangu yeyote anayenikaribia kunipeleka kaburini, sema sio mimi, sema nimekataa kila kaburi ambayo limefunguliwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mtu wangu wa karibu, sema leo kila kaburi Yangu itafufuka. Ile maono mazuri nitakuwa nayo nitatoka nayo hapa. Ile kazi nzuri nitatoka nayo hapa. Ile pesa nataka nitatoka nayo hapa. So nikiwa hapa naweza omba kushinda hata nyumbani. Maana pale nyumbani nitaomba nikienda wapi? Nataka niombe nikitembea hivi nikirudi hivi, wenzangu wakinisaidia, moto inawaka. Kama moto yangu kama ni kidogo ya fulani imeshika ya fulani, naingiza kakuni kangu ndani, kana kamata moto. Nikitoka hapa makaa yangu inawaka hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa najisikia kufanya maombi, maana niko mahali pazuri pa kufanya maombi. Sema kwa jina la Yesu. E nafsi yangu, e roho yangu, kuwa hai ndani yangu.
Hai ndani yangu,
E nafsi yangu, e roho yangu, kuwa hai ndani yangu.
nafsi yangu, roho yangu, kuwa hai ndani yangu.
Fungua Genesis chapter 2 verse 7. Genesis 2:7. Nafsi kama haijakubaliana na kitu, wewe uko sawa. Na nafsi yako isipokubaliana hata na Mungu, hata umfuate, utampata. Na ndio maana nasema katika Isaya niite 55, niite nami nitaitika, nitafute maadamu napatikana. Nafsi inapokubali kumuita Mungu na kumtafuta Mungu, Mungu atapatikana. Lakini ukifanya maombi nafsi yako na roho yako haviko, huu mwili wa kawaida uta struggle. Ndio sababu unasikia kichwa inagonga, unasikia pumzi inaisha kwa tumbo, unasikia mgongo inauma, wengine unasikia sauti yao haiendi mahali. Kwa nini? Nafsi. Lakini nafsi yako ikikubaliana na Mungu, hata uta struggle. In fact, watu wanaweza omba na nguvu, lakini wewe umefanya macho hivi, nafsi. Na ndio maana Biblia inasema Roho wa Mungu tuombea kwa kuugua, usipoweza kufanya nini? Kutamka. Soma.
Maandiko anasema Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema, e nafsi yangu, e roho yangu, sema mimi.
E nafsi yangu, e roho yangu, mimi,
Nataka useme majina yako. Sema, e nafsi yangu, sema e roho yangu, mimi Annie Arita, kwa jina la Yesu, mimi ni kiumbe hai, mimi ni kiumbe hai, mimi ni kiumbe hai.
e nafsi yangu, jina la Yesu, mimi ni kiumbe hai, mimi ni kiumbe hai, mimi ni kiumbe hai.
Sema kuanzia leo, kila harufu ya sauti ya kuzimu, ya mapepo, ya wazee wa nyumba ya kwetu, nyumba ya baba na nyumba ya mama, sema leo hamutaniongelesha na wala hamutanishinda.
Kuanzia leo, kila harufu ya sauti ya kuzimu, ya mapepo, ya wazee wa nyumba ya kwetu, nyumba ya baba na nyumba ya mama, hamtaniongelesha wala hamtanishinda.
Sema kuanzia leo, nafsi yangu, roho yangu, sema niko hai, sema niko hai.
Kuanzia leo, nafsi yangu, roho yangu iko hai, iko hai.
Kuanzia leo nawaza kama mtu aliye hai, natembea kama mtu aliye hai, naishi kama mtu aliye hai, nafanya kazi kama mtu aliye hai, natajirika kama mtu aliye hai, nafanikiwa kama mtu aliye hai.
Kuanzia leo, naweza kama mtu aliye hai, natembea kama mtu aliye hai, naishi kama mtu aliye hai, nafanya kazi kama mtu aliye hai, natajirika kama mtu aliye hai, nafanikiwa kama mtu aliye hai.
Sema niko hai.
Niko hai.
Haleluya. Nafsi yako ikiwa hai, hata kama utaona unashindwa, nafsi itakwambia hautashindwa. Maana vita ndio sababu Ephesians chapter 6 verse 11 to 12 kuteremka inasema hatufanyi vita kimwili, vita vyetu ni katika roho. Falme, mamlaka, watawala, majeshi na mapepo wale wabaya. Tunafanya vita na falme. Na ndio maana mhubiri amehubiri leo akatupitisha kwa Matthew chapter 6 verses 33. Anasema kwamba mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Na Luka 9 akatuambia ya kwamba ukitaka kumfuata Kristo lazima ubebe msalaba wako kila na umfuate Yesu. Itakufaidi nini kupata ulimwengu huu, dunia hii yote, mali yote, utajiri huu wote, pesa hii yote, hazina zote, na upoteze Assurance ya kila kitu kwamba utapata. Lakini ukiruhusu nafsi yako ikukufe ndani, useme mimi nishakubalia. In fact, kama mtu amefanya covenant nafsi yake na nafsi ya shetani, until yeye mwenyewe aitishe talaka, maana yeye ndiye alijiunganisha ama aliunganishwa. Na kama uliunganishwa, ni wewe mwenyewe uambie Mungu najitenganisha. Ni wewe uambie hiyo roho inakusumbuanga kwamba najitenganisha. Leo naondoka kwa baba yenu. Leo naondoka kwa ufalme wako. Leo mimi naondoka kwa makazi yenu, ninaenda kwa ufalme wa Mungu. Nafsi. Nafsi ni generator ya hii kichwa. Nafsi ndio generator ya hii akili. Mtu kujidharau ni nafsi. Ukishajidharau ina generate sasa hiyo kwa mwili mpaka kwa damu. Then unaanza kutokeza matokeo. Sasa hutaki kusalimia watu, unakaa peke yako. Sasa unaona watu wamekuchukia, maana iliingia ndani na ikapiga hiyo pump na ikaingia vizuri kwa damu, na matokeo yakakuja yakatokea nje. Sasa nafsi, nafsi, ambia jirani nafsi, ambia mtu nafsi. Mtu akiacha Yesu aachi leo, anawachanga miaka ingine mbili, anakuja kanisani, lakini aliacha Yesu, analeta mwili kanisani. Tukihubiri vile nahubiri hivi, anatushangaa. Nasema na huko nilikuwa mbona sishikanishi? Lazima urudi kule. Ni wapi uliangukia? Ni wapi kule uliachia Mungu? Ni wapi kule Mungu alikuondoka? Lazima urudi kule. Ukumbuke kwamba ni mahali fulani. Unapokumbuka pale mahali, hapo ndio uponyaji wa nafsi yako unaanza kupona, ukikuja nayo mpaka mahali umefika. Haleluya. Monica, Bwana asifiwe. Yaani nafsi yako inaweza kujenga vitu vikubwa juu sababu ya imani. Imani inakuja ndani ya nafsi. Mtu anaamini ndani ya moyo. Kwa kinywa mtu anakiri, lakini ndani ya moyo mtu anaamini ndani ya nafsi. Naweza jenga nyumba kubwa, naweza nunua shamba, naweza pata title deed, naweza soma niwe mtu mkubwa. Mtu anajiamini nitasoma. Kwa hii nyumba yetu watu hawakusoma, lakini mimi nitasoma. Nafsi inakwambia hakuna mtu amesoma hapa. Unapitia hali changamoto, lakini unajiambia kwamba lazima nitafika mahali fulani, nimesoma na nitasoma. Bwana asifiwe sana. Unakaa mahali watu wameongea Kiingereza hata upate chochote, lakini unaunganisha na Roho Mtakatifu unapata moja mbili, unasema hapa ndio ninakaa, hapa ndio Mungu ameniweka, lazima nitakaa hapa, lazima nifanikiwe. Haleluya, lazima nifanikiwe. Nafsi ikikwambia hautafaulu ukubaliane. Hii nafsi ni generator na ni wewe ndio unawekanga mafuta. Ukinyima mafuta haitazalisha kile ambacho hautaki, lakini ukiwekea mafuta na uidrive vibaya, basi itakupeleka pale unataka kwenda. Tuna watu wa huduma hapa wakubwa, tuna waombezi hapa wakubwa, lakini nini imewadunisha? Nafsi. Nafsi imekuambia mambo mengi na hauko tayari kuyaacha tena. Then utaona mtu mwingine amekuja anainuliwa hapa siku miezi 6, anainuliwa hapa miaka 2, anainuliwa hapa miezi 3, unaanza kusikia wivu. Kumbe ni wewe mwenyewe ulianza kujiua wapi? Ndani ya nafsi yako. Kuna vitu ulikubaliana, kuna mambo uliweka, kuna siri ulificha, na wakati ulikuwa unaificha ni generator ulikuwa unaweka, na shetani anakuja anaendelea kupanda, anapanda, anapanda, anapanda. Then kuja kung'oa itakushinda, wivu itakuingia. Wivu ni wewe ni muuaji, uuaji umeshaingia. Kitu kidogo tu simu na mtu ameondoka. Juzi nimeona Reverend akiteremshwa, meacha mandai, meacha maplot kule, manyumba kule Kisumu, alifanya kwa benki kwa mwalimu mpaka akafika kiwango cha benki, kwa banki. Nimemwona akiteremka, nikamwambia Mungu, miaka yenye amekuwa nayo Bwana nipe, hata nami nifurahie. Nikiteremka siku yangu ikifika kama hii, nikuwa na hii miaka, Mungu sitajutia mimi Sitajutia mimi kuondoka. Hata wenye kulia watalia kidogo, maana hata uso yangu pia itakuwa imekutamani. Watu wanakufa watoto wadogo, unaangalia picha unashangaa, hata huyu pia ameenda yeye, hata huyu pia ameenda yeye, huyu ameenda yeye, ameenda wapi? Ameenda kufanya nini? Na hata mbinguni maandiko inasema mbinguni kuna wazee 20 na wangapi? Wanainama ni wazee, wamesikia ni vijana? Ni wa nini? Wewe unaenda mbinguni kama ungali mtoto unaenda. In fact ni kama hatuendi mbinguni.
Amen.
Maana wewe mbinguni unaenda kufanya nini kama bado ungali hapa? Wale wazee walimaliza ya kwao, sasa walienda kuinamana na kuwafanya nini? Wewe ungali na nguvu, Mungu anataka uiname hapo ukiamka. Wewe unaenda kwa nasikia utawajoi. Hiyo ni kazi yao, walianza kitambo na wako tu pale kuinama na kufanya nini? Tangu shetani ashikishwe kutoka wako tu pale kazi yao. Hii miaka yote na miaka na miaka. Hata sijaona kama Abrahamu kule wanainama. Mtu mmoja kafa akasema alimwona David amekaa tu mahali yeye anapiga tu muziki yake tu, ako tu pale. Vile alikuwa anafanya hapa duniani anaendelea tu. Na ako tu pale peke yake. Hayuko kwa wazee 24. Hayuko katika wale wazee. Hayuko. Yeye ako tu kando. Ana enjoy life yenye alikuwa anapanga. Leo acha. Bwana asifiwe sana. Yaani unakufa mapema una. Brother yetu Nino alikuwa anakuambia. Karibu mjira kecha. Nani mwenye karibu kufa? Nani anataka kufa? Ni wewe ukatae maisha unakaa. Ni wewe ukatae roho iko ndani yako. Ni wewe upinge spirit ambayo ina control maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi napokaa hivi nikiangalia kuanzia kwa kina mama mpaka leo sijasikia hapo mtu ameokoka. Engorwa Yerusalemu, ingawaje siwezi jisifu. Elia alisema na kumbe si ilikuwa Elia ama Elisha. Anasema ni yeye peke yake. Kumbe kuna wengine wamefutwa 400 na 400. Kwa hivyo naweza kuwa nikisema sijui, lakini pengine kuna mtu lakini sijawahi mjua. Ndio nimekuja kukutana na anko yangu juzi. Miaka hii yote tangu mimi nizaliwe, nimemjua juzi. Hata nikwambie tangu atoke hapa hajanipigia simu na sijampigia simu. Sasa sijui kama bado tungali marafiki ama tumeachana. Haleluya.
Amen.
Kitu tunachokifanya tumeambiwa kama waombezi, takikani kukaa kama mtu wa kawaida mshirika kanisani. Wewe mwombezi ni mtu tofauti na washirika kanisani. Wewe